Bana, mambo vipi? Jina langu naitwa Cisco, karibu na nikujuze kile ambacho kimetufikia mezani kwetu. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwa maana ya Young Africans. Bana, kabla sijakujuza pia ni taarifa gani, wacha pia nikupatie japo kidogo taarifa njema kutokea Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye material ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha bwana, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwanjani ili tuweze kukuhudumia kwa gharama nafuu mno. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba Bati Quality. Sasa karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa kubwa ni pale Twiga na Jangwani kunani. Mambo ni mazito kweli kweli. Inasemekana mabosi wa klabu ya Yanga wamepanga kukata takriban nyota watatu wa kimataifa ili kupisha kidogo usajili wa dirisha dogo, kuongeza wachezaji ambao wanaweza kuitumikia vyema klabu hiyo ya Young Africans kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga imeweka jina la mshambuliaji Andy Bobo Boyeli kwa ajili ya kumuondoa kwenye kikosi chao inapofika dirisha dogo na kumleta mchezaji mwingine ambaye anaweza kuchukua nafasi yake. Andy Bobo Boyeli, ikumbukwe, ni mchezaji ambaye ametoka pale South Africa na amekuja kwenye klabu ya Yanga kwa mkopo. Ni Mkongomani huyu Andy Bobo Boyeli. Sasa taarifa zinaeleza mabosi hao huenda wakaachana naye. Nani anakuja kuchukua nafasi yake? Yuko mchezaji ambaye tulimzungumza hapa kwenye platform hii, mchezaji ambaye ni kipenzi kweli kweli ama ni chaguo la kocha Pedro. Sasa anaitwa Dep na tulishamzungumza kwenye kipindi kilichopita na Dominic Salamba kwamba ni mchezaji wa aina gani, ana uwezo gani, na kwa nini anatakiwa, yote hayo tulizungumza. Sasa Dep ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli pale mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya mchezaji huyo kutokea pale DR Congo kwa maana ya Andy Bobo Boyeli. Na ziko taarifa zinaeleza ya kwamba mchezaji na klabu hiyo ya Yanga wamezungumza vizuri na kufikia makubaliano. Hivyo kama dili la Dep litakuwa limekaa vizuri, basi nyakati zozote zile kuanzia sasa Andy Bobo Boyeli pamoja na klabu yake ya Yanga huenda wakapeana thank you, yani mkono wa kwaheri. Huyo ndio mchezaji wa kwanza ambaye anatajwa kupewa thank you ndani ya kikosi hicho cha wananchi. Sasa taarifa pia zinaendelea kueleza mchezaji wa pili ni nani. Huyu wa pili watu wengi watashtuka kweli kweli, kwa sababu tokea asajiliwe hakufanya makubwa na amesajiliwa pia kwa gharama kubwa, lakini pia amesajiliwa kwa mbwembwe na ushindani mkubwa. Huyu anaitwa Musa Balakonte. Musa Balakonte ni kiungo bwana ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi, takriban dola 600,000 za Kimarekani ndizo ambazo zimemfanya atue kwenye ardhi ya Tanzania. Bato ilikuwa kubwa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilihusishwa, lakini ziko klabu kutoka Afrika Magharibi zilihusishwa. Mwisho wa siku taarifa zikieleza kwamba Young Africans wakaweka fedha nyingi na kufanikiwa kupush dola hili 600,000 dola ile zikafanikiwa kumbeba Musa Balakonte kuja kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa Musa Balakonte wakati anakuja, mapambio yalikuwa mengi, taarifa zilikuwa nyingi, lakini alikutana na mwalimu mpya ndani ya kikosi hicho, mwalimu ambaye alishindwa pia kuendeleza vipaji vya wachezaji wengi. Huyu mwalimu anaitwa Romain Folz, na yeye Romain Folz tunapozungumza, wewe mwanasoka nafikiri unafahamu ya kwamba kwa sasa hayupo tena kwenye ardhi ya Tanzania, alikwisha ondolewa pale mitaa ile ya Twiga na Jangwani, na mwalimu Pedro ndio mwalimu mkuu kwa sasa kwenye timu hiyo ya Yanga. Sasa mbali na mwalimu huyo kuondolewa Folz, wakati anakuja pia mwalimu Pedro aliona kwamba ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri, lakini sasa bado jitihada binafsi zinatakiwa za kuweza kupenya. Sasa Young Africans wamefikiria pia kuweza kumuondoa mchezaji huyu hata kwa mkopo kama inawezekana, lakini hata kumtafutia timu.
Aende pia kukuza kipaji chake kwa kipindi fulani then aweze kurejea. Kwa hiyo Musa Balla Conte kuna uwezekano mkubwa pia wa kuweza kung'olewa kwenye nafasi hiyo. Sasa kwenye nafasi ya Musa Balla Conte ikumbukwe hatujampiga mchezaji yoyote ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi yake ambaye anatoka nje ya ardhi ya Tanzania. Yupo na tutamleta. Sasa nashindwa kumtaja hapo kwa sababu itakuwa nimetoa pia faili la mchezaji ambaye anataka kuja kuchukua nafasi yake, na itakuwa story yenye nguvu pindi tutakapoamua kuja kuipiga tena. Na hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinaeleza kutoka hapo mitaa ya Twiga na Jangwani kumhusu Musa Balla Conte. Lakini ziko pia taarifa nyingine zinamhusu mchezaji wa klabu hiyo ya Yanga ambaye kwa sasa na yeye inaonekana imetosha, anaweza pia kupewa thank you dirisha dogo. Si mwingine bali ni mchezaji anayefahamika kwa jina tali kweli kweli huyu Mayday Mayday kutokea pale DR Congo. Bana, hii ni beki ya kushoto na ni beki ambaye wengi wanajua ni beki mzuri, ana uwezo mzuri, lakini baada ya kupatikana Mohamed Hussein Tshabalala mchezaji wa ndani, taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga imeona kwamba Mohamed Hussein Tshabalala anaweza kufanya vyema kama anavyofanya Mayday Mayday kwa maana ya Shadrack Isaka Boka, lakini klabu hiyo ya Yanga pia inaeleza zaidi kwa kusema ya kwamba kuna uwezekano mkubwa mno wa kumsajili mchezaji mwingine ambaye anacheza nafasi hiyo ya ulinzi wa kushoto kutokea pale katika klabu ya Azam FC. Ni nani huyo? Azam wana wachezaji wengi, tutakuja pia kukuambia, lakini akiletwa huyo anaona wachezaji hao wa ndani kwa maana Mohamed Hussein na huyo anayetajwa watakuwa ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa mno wa kutumikia nafasi hiyo wa beki wa kushoto wa klabu hiyo Yanga. Hivyo yeye kama mchezaji wa kimataifa inatakiwa apishe kwenye hiyo nafasi ili Young Africans pia waweze kusajili mchezaji mwingine ambaye anatokea nje ardhi ya Tanzania anayeweza kuongeza kitu zaidi kwenye klabu hiyo ya Yanga. Sasa taarifa zinaeleza maelewano yanaendelea kwa sababu ikumbuke mchezaji huyo anamalizana na Young Africans mwishoni mwa msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinaendelea kuripotiwa kwenye sajili. Kumbukwe vizuri, hizi ni nyakati za tetesi na tetesi ziko taarifa ambazo zinakuwa na ukweli wa asilimia takribani 70 na kuendelea, lakini ili kutimia ama zisitimie inategemea na makubaliano, kwa sababu unapozungumza tetesi ni makubaliano ya pande mbili mpaka tatu. Kwa mfano, inaweza kuwa tetesi ya mchezaji, kwa kuna makubaliano ya pande moja ya mchezaji, lakini kwa timu na timu zinakuwa pande tatu. Wanapokubaliana basi mambo yanakwenda kuwa vizuri, lakini tumewaletea taarifa za awali ambazo ndivyo zinaelezea hivyo. Mimi naitwa Cisco Kongole kwako wewe ambaye ulikuwa nami sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo ya jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Double G Cleaners. Hawa ni mabingwa kufanya usafi majumbani, maofisini, lakini kama una uwanja wako lakini pia una shamba lako pia unahitaji lisafishwe, basi wapigie Double G Cleaners, wanaweza pia wakaja na wakakufanyia kitu kilichokuwa bora. Double G Cleaners bwana, lakini wanahusika na kuuza viwanja. Wanauza viwanja vizuri ambavyo vinapatikana mijini. Wao hawajili na viwanja ambavyo viko nje ya mji. Wao wanakupatia kiwanja kilichopo mjini, na wewe una eneo lako unataka uliuze kwa haraka, watafute hao Double G Cleaners. Lakini una chombo cha moto unataka kununua makuuza, watafute pia Double G Cleaners. Hawa wanahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Wanapatikana kupitia nambari ya simu ya 0675 34 76 34 ni 0675 34 76 34. Hao ni Double G Cleaners. Lakini pia hatuwasahau Bati Quality, ni kampuni bora ya Tanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambaa kijana wako. Cha kufurahisha zaidi, bati za Bati Quality bwana hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani ili uweze kupata kilichokuwa bora zaidi. Kongole kwako, lakini hongera kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo cha dini kweli kweli. Sitoshe kusema wakati tena muda na wakati mwingine. Kwa hilo hakika maasalam.